So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Hapana, hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine. Iko haki hapo kweli? Hapana, hiyo mchezo watu waache. Kwa hivyo mimi nataka niseme askari wasipige wananchi risasi kuwaua, lakini muhalifu, mtu ambaye amechukua kazi kwenda kuvunja biashara ya mtu mwingine, ashughulikiwe, aende hospitali, akienda kotini. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, hii miguu ivunjike, aende hospitali. Yes.
I wonder.
Ruto aseme tu direct ya kwamba amepeana order shoot to kill. Hakuna venye police atachukua time yake. Unajua mguu ni ndogo kuliko kichwa. Hata police, eti wewe ni police uko na bunduki, eti unamenya una nini mguu na kichwa iko hapa, kichwa ni kubwa. Atachapa kichwa. So hakuna mambo ya mguu. Mujue tu nyinyi mtachapwa kichwa na uanguke chini.
Majamaa tunafaa kujichunga. Hizi maandamano zinaitishwa ati yo hapa haraka haraka ati yo tutokee. Ai, maandamano hujui watu wanaandamania nini? Achana nayo bro. Heri tu kae mtaani, acha kufuata rende, acha kufuata mbogi. Ama jamaa unaweza pata hadi interest yao si yenye uko hapo bana. Unapata interest yao ni kitu tofauti sana. Na ndio hawa si wanatake hizo chances, wanatake chances, wanakuwa wanasema ulikuwa criminal. Na wewe maybe ulikuwa hata hukuwa na shughuli bana. Weka tu mtaani. Hizi maandamano nasikia zinaitishwa itishwa ati yo. Ah, hizo ni bulanda. Ah, hizo hapana. Hizo tumekataa bana. Tumekataa kubeba ujinga wewe buda.